Jambo moja tu Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako mimi kwa sababu ndio ninayesimamia mawasiliano serikalini, naomba mkurugenzi ajiandae, tuandae semina kubwa ya waandishi wa habari. Tuandae semina, tukae na waandishi wa habari tuzungumze, tujipange. Nadhani mkurugenzi liko ndani ya uwezo wako na DG wa TFS. Kwa tutalifanya na hatutafanya moja. Ili moto usipoe, tutafanya nyingi iwezekanavyo mpaka tunapofika mwaka 2027. Au sio? La pili, kuna mkakati wa miaka 10 wa kuachana na matumizi ya mkaa na kuni, lakini kuna katazo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Waziri amedokeza kidogo hapa, naomba kukumbusha kwamba tayari tangazo limetolewa na serikali, amelitoa Mheshimiwa Waziri kwamba kuanzia Januari mwakani taasisi zote zinazolisha watu kati ya 100 na 300 zitatakiwa kuacha kutumia kuni na mkaa, waende kwenye nishati nyingine zisizotumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia chakula. Hiyo ni mwakani, mwaka 2024 Januari. Lakini zile zinazolisha watu zaidi ya 300 na wenyewe tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 ndio itakuwa mwisho wa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo hizo ni jitihada za serikali sasa za kuhakikisha tunakabiliana na matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaangamiza misitu yetu. Na misitu yetu ndio nyumbani kwa nyuki, na ndiko nyuki wanatengeneza asali ambayo leo tunajisifu hapa nchi yetu tunazalisha tani 32,000 na tunataka kwenda kwenye tani 138,000, si ndio hivyo? Na ndio sababu ya kutufanya twende kwenye huu mkutano mkubwa, mkutano ambao tutaufanya kwa wiki nzima Arusha. Utakuwa na wahudhuriaji, nilikuwa naongea na profesa pale, ananiambia wasiopungua 6,000, yani kwa experience ya mikutano hii iliyopita hawapungui 6,000. Kwa hiyo inawezekana sisi tutakapokuja Arusha, na kwa sababu Tanzania ni ya pili kwa vivutio vingi vya utalii, msishangae wakafika hata 8,000 au hata zaidi ya 8,000.